Na mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta amekiri kuwa miongoni mwa mambo anayojivunia anapoelekea kustaafu ni handsheki kati yake na Raila Odinga, akisema kuwa imemwezesha kufanikisha miradi muhimu ya maendeleo nchini. Rais Kenyatta ameshikilia kuwa kama sio handsheki, taifa lingesambaratika na kuhatarisha maisha baadaye ya wengi, hasa vijana. Rais Kenyatta alikuwa akizungumza katika mkutano wa vijana kutoka sehemu tofauti nchini katika ikulu ya Rais, Nairobi.
And we had to make a choice. And that choice was not an easy choice. Because when you have to share, when you have to consult, it's a lot more difficult than having just to do. Ingine inahitaji give and take. And give and take when you have everything is not an easy choice. But we took the hard route, to the disappointment, unfortunately, even of some of my own friends, who thought that we should take the hard route. But I want to assure you, had we taken that hard route, some of the things that we are celebrating today would not be there.